Nimeshinda nikikupigia simu nikikuchatisha unitumie 50 bob ya maziwa ya mtoto na umekuwa unaringa utaki kutuma pesa ya maziwa. In fact ujue hata huyo Slay Queen mwenye unafikiria ati umemwoa, ngoja bro, ati huyo Slay Queen mwenye unafikiria umemwoa pia atakudump tu, umpee mimba venye ulinipea mimba ukanidump. Lakini nataka ujue kuwa huyu mtoto in case of anything ikienda wrong na yeye, ujue you will face the penalties.
Shughulikia mambo
Na
Hayo ni uongo,
na 9 2 3 4.
sijaiona mwanaume mjinga kama wewe malaya.
kuna kitu kaa hiyo ni uongo.
Ah.
Si unajua madem tu lazima waongee, wakiwa na hasira wataongea tu, lakini hakuna kitu kaa hiyo, ilikuwa uongo.
So Okay, na mbona
Mi naweza sema ni juu alikuwa amejam.
Sasa like sahii unakaa na mabeshte, like hukuwa umejipanga that enough whereby maybe incident kama ikihappen?
Nilikuwa nimejipanga, yes. As in, si ati nilikuwa nimejipanga ati nikisema hii incident kaa hii ita happen, ile tu yenye mwanaume unajua vitu zikienda south wewe hukuwa umejipanga, lakini sasa si unajua huwezi toka hivi mara moja ukaenda ukapata nyumba mara moja.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world, the world, the world.
What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal 254, and I do say that if you're not subscribed to my channel, I just urge you, run to my channel, make sure you like the video, subscribe, then share, so as it may reach so many people as possible. Again, besides me hapa niko na Mr. Joe, the husband to Tiffany, and I also did my best kumpigia simu at least pia yeye nisikie 1 2 3 kutoka kwake, kwa sababu some hours ago hapo nimekuwa na Tiffany. Tiffany nimesikia upande wake. So Sir Joe,
Yeah.
karibu sana kwa platform yangu. So the reason why nimekuita, I want to hear from you kulingana na ile situation yenye ili happen the other day and mkapelekana mambo ikakuwa fiti, so maybe I want to know umefika wapi. Karibu sana.
Asanti. Lakini saa hii vitu haziko best. Venye vitu tu zili happen huko, kila mtu akaenda njia zake. Nilijaribu kumfuata, lakini alikuwa ashakasirika na uliona venye alikuwa na act pale. Sasa singeweza kumbembeleza that much juu wenyewe alikuwa ashakataa, na akiwa hivyo amejam hivyo huwezi mconvince otherwise. Sasa hii kila mtu ameishi kivyake. Mi nilienda kwa beshte yangu nitafute at least place naweza kaa. Juu alinifungia nyumba, akasema ni vitu zangu hapo, mimi na vitu zangu niondoke. Ikabidi nimestep.
So maybe nikiuliza Joe, as a man, how do you allow maybe a lady, hata kama ni mapenzi, ananunua kila kitu kwa nyumba, and right now, 'cause nakumbuka the other time the lady alikuwa anasema like everything yeye ndiye alikuwa anashughulikia mambo na 9 1 2 3 4.
Hayo ni uongo, kuna kitu kaa hiyo ni uongo. Si unajua madem tu lazima waongee, wakiwa na hasira wataongea tu, lakini hakuna kitu kaa hiyo, ilikuwa uongo.
So Okay, na mbona
Mi naweza sema ni juu alikuwa amejam.
Sasa like sahii unakaa na mabeshte, like hukuwa umejipanga that enough whereby maybe incident kama ikihappen?
Nilikuwa nimejipanga, yes. As in, si ati nilikuwa nimejipanga ati nikisema hii incident kaa hii ita happen, ile tu yenye mwanaume unajua vitu zikienda south wewe hukuwa umejipanga, lakini sasa si unajua huwezi toka hivi mara moja ukaenda ukapata nyumba mara moja hivyo ati sijui umehama. Lazima ukuwe na beshte yako ule mmoja mwenye atakupanga. Sasa ukipata keja hivi kidogo utatoka kwa nyumba.
Na maybe Joe, maybe niulize like mbona ungeambia bibi kuwa ulikuwa na mtoto nje ya ndoa? Mbona uliona ugumu kumwambia?
Ilikuwa ngumu, ilikuwa tuongee hiyo mambo, lakini sasa mi on my side mi sikuanga kwa story ya huyo dem sana, nilikuanga ni kitu ya kitambo. Sasa mi nilikuwa nimeconcentrate na yeye saa hii, unaona. Sasa mi sikuwa nimeconcentrate kwa huyo dem wa kitambo, huyo mwenye alikuwa na mtoi. But hiyo story ya mtoi mi ningemwambia ni venye nilikuwa nataka courage na time.
So which time, bro, and umestay naye for 2 years?
The right time ikifika utamwambia. Si hata wewe Mungu anakupangianga mambo yako. Unasema unataka kufanya hii, unajipata mambo yako ifanyike at the right time.
Mm.
Oh.
So niulize, and why is it that maybe nilikuwa naona like alikuwa anakuuliza mbona ungemwambia cause ange accept?
Oh.
Yes, I understand that these women wenye huwa tunaoa sometimes unapatanga wakati unachana baby mama, unapata it difficult huyu mwingine kuchukua mtoi. Unaona? At least I think the best thing ukianza relationship unakuwa open. Na I think ungemwambia kuna mtoi, uko na mtoi nje, then ingekuwa bado allowed, angekubali maybe umlete hapo mkae naye. Ama mbona uliamua tu kumhide apart from kusema maybe the right time?
Ile thought yenye hata understand, unajua ndio nilikuwa nayo. Maybe ningemwambia, maybe angekataa. Ama maybe ningemwambia, maybe angekubali. Sasa unaona nilikuwa 50-50, sasa sikuwa najua nichukue gani. Mimi nikaamua kwenda na kujinyamazia. Sasa sikumwambia, nikasema ile siku yenye nitaona ni best kumwambia, wacha nimwambie. Lakini sasa tukapatana na nyinyi na hivyo ndio akajua. Sasa unaona. Oh. But ilikuwa nimwambie, si ati ilikuwa nijifiche naye.
Na ulikuwa unapatana na huyu baby mama?
Hmm?
Ulikuwa unapatana na huyu baby mama, mama mtoi?
Ah, wapi jo, hatukuwa tunapatana. Nilikwambia mimi stori zake ilikuwa za kitambo, ilikuwa ni mama concentrate na msupa wangu. Yeah. Story ya huyo mimi nilikuwa nimemalizana naye.
Na ulikuwa umempeleka nyumbani Tiffany?
Huyo wasai,
Kwani uko na wangapi?
si mmoja mwenye ameniacha, si maybe unauliza wa kitambo.
Na mbona unauliza wasai? Kuna mwingine? Aizi, mimi naongelea Tiffany bro.
Oh. Yes, bado si sikuwa nimempeleka huyu, bado sikuwa nimempeleka huyu.
Mbona?
Ilikuwa in the process. Ya process ya kupanga. So unajua vitu ni polepole, huwezi kimbiza vitu mbio mbio. Mapenzi inatakikana step by step. Unaona? Eh, ni vitu unapeleka polepole, hamwezi kuwa na mbio. Eh, mkirush pia mtabant. Sasa unaona, mi sikuwa na rush lakini bado tukabant. Lakini ni mipango ya Mungu.
Sure.
Mm.
And maybe if I may ask, so maybe venye umeenda kuchill na maboys pale back, so like maybe wanaweza taka kujua what happened bro, nini 1 2 3 4 hapa na pale. So what do you think itakuwaje maybe?
Mwanaume unafaa tu ukuwe ready for everything yenye inakama hapa. Huwezi lia hapa sijui juu ameenda. Yeah, be strong man. Ukijua bado tu kama unaweza solve hizo issues na yeye akubali msolve vitu zenyu wawili, mtarudiana, lakini sasa huwezi kuwa umekaa hapo bado unalialia. Yeah. Lakini mimi najua tutasolve mambo yetu, mambo yetu itakuwa sawa. Eh.
Na okay, like wewe umesema that ulikuwa in the process maybe ya kumpeleka kwenyu nini kujulikana. So like on the other side, yeye yeah, amewahi kuintroduce kwa wazazi wake?
Yeah, kuna time saa zingine mamake akipiga alikuwa tunaongea na yeye. Yeah, ni mtu mnoma.
But why shouldn't you yourself ungepata hiyo confidence maybe wewe kumintroduce kwa wazazi?
Issue si kuintroduce. Unajua kila mtu ako different.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa na haraka ya kunintroduce mi bado napanga time, unaona? The same way wewe huoni future, mi naona future. Sasa wewe unasema as in for example.
I understand you. I understand you, bro.
Yeah, hivyo mi napanga.
Okay.
Si ati sikuwa nimejipanga about hizo maneno zote.
Yes. So it's like you are trying to create your time, upate time ya kukaa naye chini, then angalau ndio umweleze hizi vitu.
Yeah.
And what if maybe unafikiria maybe huenda venye ameenda hivyo, then maybe apatane na mtu na amue kuoleka. What will be your decision?
Yeah. Patana na mtu, najua huwezi fungia mtu. Yeye si mnyama yenye inaitwaje, yenye inaitwaje, tuseme kama umemweka kwa cage, huwezi weka mtu kwa cage, unaona? If nyi wote mnataka hii kitu iwork, ita work, unaona? Na kama hutaki work, hautaiforce work. So mi nataka iwork na tutaongea si wawili.
Na mi najua kama atakubali ni sawa, kama atakataa ni sawa. Unajua kesi za watu kuuana bure juu ya mapenzi. Ah, hiyo si ndo si hataki hiyo. Kama imekataa sawa, na kama itakubali pia ni sawa, tuna accept na tuna move. Hii tuwezi force.
Na wewe unaamua decision yako ni gani sasa? Decision maybe venye unaamua sasa after hii incident, wewe unaamuaje? Unaonaje basi?
To reconcile, tuendelee kupendana. People make mistakes. Yeah. Mistake moja haiwezi judge the whole of that person. Hiyo kuonyesha ati hivyo ndio yeye hukuwa, unaona? Juu kila mtu ako na mistake yake, we are human beings. So mi nataka tamtafuta tuongee, tusolve matter zetu, tuendelee na mapenzi.
Na venye alihama akatoka kaenda, amekupigia simu ama maybe pengine maybe mzazi wake kupigia simu?
Ah, kuna mwenye bado amenipigia, kuna, but nilikuwa na try kumreach, namba yake haipatikani. Nikipiga na namba ingine, I guess akisikia tu sauti yangu anakata. So mi bado nampea hiyo time a cool down. Najua kitu kaa hiyo haikuwa kitu light, lazima kuna watu wako different venye wana handle nini problems, so huwezi mharakisha, unaona, ni kumpea hiyo time yake. Siku yenye utaamua ku reach out, maybe hiyo siku una reach out ndo ataamua kusikiza, ataamua kusikiza, mtaongea. Oh, na mimi niko ready tuongee. Yeah.
Na maybe nikiuliza, maybe huyu bibi yako hakuna time maybe alikuwa amekushuku ama kuona hata maybe vitu weird, maybe hata kupigiwa simu pale nyumbani nini kuleta mambo mengi?
Nasema yeye kunishuku?
Yeah.
Ah, yeye hakuwa ananishuku, alikuwa amenitrust ile 100%. Like hadi tuseme
Like in short namaanisha maybe huyu baby mama kukupigia simu maybe ili uongee na mtoto, maybe akushuku, vitu kama hizo tu.
sidhani kali kuna kitu kaa iliwahi happen. Mi tulikuwa tunaongea naye yes, lakini si ile sana, ile tu kama anahitaji kitu ya mtoi, unaona, si ati vitu mambo yangu mimi na yeye, ilikuwa tu mtoi, haikuwa mimi sijui mimi na yeye, ilikuwa mimi na mtoi. So hatukuwa ile in constant communication ya vitu zetu wawili, ilikuwa vitu zangu na mtoto. Yeah, tulikuwa tunaongea mambo mingi kuhusu yeye, ilikuwa tu mimi na mtoto. So unaona, oh. Story mingi hapa haikuwa yangu na yeye, so mi hadi sikuwa attached kwake, mi nilikuwa attached kwa mtoto. Juu mtoto ni responsibility yangu. Sasa kuna venye ninge neglect
Mtoto ni wa miaka ngapi?
mtoto.
Miaka 3. Ushampeleka maybe shule nini?
Sahi yako like 3 years I guess, 3.
3 years. Ako wapi sasa? Ako na mamake?
Kuna mama yake.
Na sasa kati ya nani, kati ya aitwa nani, Tef na huo baby mama, nani umempeleka nyumbani kama hukumpeleka?
Na nishampeleka? Hakuna.
Sasa yule pia alikuwa na mtoi lakini hujampeleka nyumbani.
Uko tu hivyo, wao wote sijaipeleka. Hakuna mwenye nishaipeleka. Mi mambo yangu ni polepole, siwezi rush vitu mbio mbio tu hivi ati juu sasa tunapendana. Lazima ni take my time. Hiyo nyumbani tutaenda, haikimbii. Tutaenda huko.
Na what if sasa maybe baby mama amue kurudi ama akwambie uchukue mtoto wako ukae naye, alafu maybe pengine Tefa akatae hiyo story ama akatae kabisa, akwambie maybe ukitaka mrudiane usahau mambo na mtu anaweza fanyaje?
Hai. Mimi ni sahau mtoi? Huyu ni mtoi wangu, siwezi msahau. Itabidi tu akubali mtoi atakuwa hapa na sisi na hakuna penye anaenda. But huyo baby mama, mambo yangu na yake siko in connection na yeye ya relationship. Mimi niko in connection ya mtoto. So siwezi abandon mtoto juu yeye ameniambia niachane na mtoto. Huyu mtoto nilipata way back before huyu. Hata kama huyu ako sahihi in my life, Lazima mtoto ni responsibility yangu, siwezi kataa mtoto. Yeah.
So itabidi akubali juu already ashaijua.
Already ashajua, mbona sasa akatae juu mtoto anakuja na responsibility. Sasa siwezi muabandon ati juu yeye ameniambia niache mtoto. Zini mtoto wangu lazima nikuwe naye.
So what if maybe nitafute Tef, then maybe niwaite, then maybe muone kama mnaweza tatua hii issue, maybe mkiwa nyinyi wote, angalau tuone venye tunaweza saidiana.
Iko sawa juu inatuleta si wawili tuonge mambo yetu. Oh, hiyo ndo kenye mimi nataka, tuamue kureconcile, tuishi fiti, hata kama mtoi ame come up, of which ilikuwa ni story ningemwambia yenye tu mimi nilikuwa nimeamua kuwa hesitant nayo. Oh, but I guess hapo nilifanya mistake which ningefaa kumwambia mapema.
So you are ready maybe kumapologizia, kumwambia maybe you are sorry. Maybe you never did this intentionally.
Yeah, niko ready tuongee kila to come to an agreement. Siko ile like venye tumekosana sasa ati niko sawa nayo. Ni huyu ndo niliamua kukaa na yeye na tumekaa naye hizo month zote hiyo year tukielekea year two. So basically mbona sasa ati juu mtoi ame come up sasa ikuwe story mingi zi kama tunaamua kuongea pamoja tuongee tu reconcile.
So you are ready to admit.
Yeah.
Okay.
Yes, hata sahii nikiongea sahii na admit.
Yeah, true, I see.
Yeah.
So I think maybe nitampigia simu niwaite nyinyi wote hapa. Then at least umwongeleshe, umwelezee akiwa hapa, akikuona, akikusikiza. So I think that's the best thing. At least muongee, mwelewane mkiwa hapa, tuone the way we can solve this thing. Because remember, hii ni familia imekaa sana, miaka 2 is not a joke. Unaona? Yeah, so nataka nitampigia simu at least tuone kama anaweza kuja studio, nione kama muonge naye, juu kama ni wa kusikiza atakusikiza tu. Ama ana hivi ndio anakuanga na temper pale nyumbani, kwa sababu niliona she's so tempered bana, she's so tempered.
Temper nako nayo, lakini mi najua kuicontrol, lakini hiyo time oi, ilikuja juu, kuicontrol ilikuwa ngumu eh.
Sana zaidi.
Ayayayaya, lakini sijali, mi najua tutarudiana. Yeah.
So Joe, mi nimekusikiza and just the way venye mi husema, no man is perfect, errors are there. So ni wewe ndio uniprove na unishow like you are ready to admit by that and you want to change that family totally, you know? Yeah, 'cause unajua huwezi mwambia unaomba msamaha lakini you are not serious for yourself, you know? Yeah, so lazima akikuja umwonyeshe that you are ready to change. Ama unasemaje? You maybe unajua unaweza sema tu unataka kuchange kunifurahisha, lakini you are not willing to.
Najua action speak louder than words.
True.
So tukiamua tukuje sisi wawili tuongee hii mambo yetu yenye nili mess up, mimi nili mess up na nimekubali makosa yangu. Juu kila mtu anafanyanga makosa. Hakuna mwanaume, si hata mwanaume, human being mwenye hana makosa. Na hiyo makosa nilifanya ni juu sikumwambia, siku come out clean kumwambia this and this about my past life, unaona. Kama ninge come out clean nimwambie hai, nilikuwa na mtoi kutoka kitambo na huyu mtoi ako na baby mama, na huyu baby mama communication yangu na yeye ni tu mtoi, si mambo ingine, unaona, ni mtoi, si ati mimi niko bado in a relationship na baby mama. Baby mama story ni ya kitambo.
Uko sure hata mkipatana mgongani bro? Unajua kuna ile saa inasemanga like baby mama mkipatana lazima mgonge ile kitu.
Kuna zingine ukishaondokea umeondokea. Huwezi rudi penye ulitoka saa zingine. At times una make the right decision penye umetoka huwezi rudi.
Sasa huko mi nilitoka, kuna venye nitawahi rudi. Mi nitarudi tu maybe kuangalia mtoto ama kutake responsibility ya as a father kwa mtoi. But mimi nilikuwa nimeamua kusettle na Tiffany. Hizo zingine zenye alikuwa nadhani maybe probably mnaweza kuwa mlikuwa venye mnaangalia simu maybe mdhani ati sijui I was cheating na huyo baby mama zi, I wasn't cheating.
Bro, once mi tunasemanga once ukiamua ku move on na bado una like unabonga na ex, hiyo inakuanga already kucheat juu you can't tell me ume move on, umeoa and still bado una communicate na
Si nimesema nilikuwa naongea naye juu ya mtoto, si mambo ingine. Mtoto. Haikuwa story ingine ya sijui nakutaka ama sijui leo we meet up. Kama ni kupatana ni kupatana, mimi mtoi ako aje, mtoi anahitaji nini, responsibility.
Unajua kitu ili hurt tu bibi yako ni ulimficha. You never told her the truth.
Nayo nilikubali.
Ah, hiyo ndo I think ilikuwa inaleta issue, mlikuwa mnagongania hapo. Unaona? Juu alikuwa anasema like ungemshow ingekuwa poa juu mtoto ni son ya God man. Unaona? Yeah.
Hapo nakubali nilifanya mistake.
Then why by that I was forgetting. Mbona ulimsave? Ulimsave na jina lake, then you lied that you ulimsave my love. Mbona ulimsave na jina lake?
Haya, ni question for another day, man.
No, you know kitu unafaa tu unaongea na
Hiyo naweza speak off camera, si hapa.
out of camera.
Siwezi speak mbele.
But you have a genuine reason.
Yeah. Hiyo maybe tuongee mimi na yeye.
Okay. Okay, so bro, I think I'll call her then nimwite, then ujaribu kuongea naye tuone kama mtaelewana.